Lililoanza takriban mwezi uliopita linasema mambo yanayoweza kumsababisha Kristo adhihirike kwenye maisha yetu. Limekuwa somo ambalo tumetembea nalo sana. Mungu akinipa kibali tutafika mwisho pengine, maana kuna masomo mengi pia ambayo naanza kuyasikia ndani yangu. Mungu amekusudia kulinua kanisa lake na kulisaidia zaidi. Tumeangalia vipengele vingi ambavyo tumepita. Tumeanza na kipengele cha kumwamini Mungu kwa kumaanisha, kumwabudu Mungu kwa kumaanisha na kumtumikia Mungu kwa kumaanisha. Tumetoka kwenye kipengele hicho tukaja kipengele cha kufanya mambo kwa uaminifu. Tumeangalia sana swala la uaminifu takriban wiki mbili au tatu kama sikosei, mtu mwaminifu yukoje. Lakini wiki iliyopita tukaangalia kwa habari ya utii. Tukasema lazima upate kuwa mtii. Hauwezi ukamdhihirisha Kristo ndani yako kama huna roho ya utii na unyenyekevu. Maana yake mtu mtii ndiye anayeweza kutembea na Kristo. Kuna mambo ambayo Yesu atakwambia kuyafanya, saa anakwambia uyafanye, utakuwa hujui maana yake, lakini maana yake utakuja uijue baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukaona kama vile kuna saa unaipatia kweli kweli. Kuna wakati unaweza ukaona kama vile unaonewa, lakini ukitii tu, kumbe kuna mahala unaelekea kwenye baraka. Hapo umeipata sasa. Kuna mahala unaelekea kwenye nini? Kwenye baraka. Lakini usipotii, maana yake hautaelekea lile eneo. Kuna wakati fulani mimi nakumbuka nikiwa chini ya mtumishi mmoja anaitwa Angasishe Kapesa. Kuna saa fulani alikuwa na uwezo wa kuniambia jambo gumu kabisa, alafu ananishurutisha nilifanye. Wakati ninamaliza kulifanya anakaa kimya. Baada ya muda fulani linaleta majibu, alafu ndo anamwambia baba, lakini mbona siku ile sikuelewa wakati unaniambia nifanye hili jambo. Anasema utii wako ndio ulisababisha yatokee haya. Kama usingetii yasingetokea haya, kama ungenipinga yasingetokea haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna mbili ya kusikia neno la Mungu. Tulijaribu kugusagusa kwamba jambo la kwanza, Mungu anaweza akasema ndani yako, akakwambia mwanangu, nenda ibadani, mwanangu, amka uombe, mwanangu, nitolee kitu fulani. Mtumishi wa Mungu mmoja siku moja alinipigia simu, alikuwa na ujenzi kwake, akanipigia simu anasema, yaani Mungu ananiambia nitoe matofali yote niliyoandaa kwa ajili ya ujenzi, na nimeshamaliza kuandaa na nini? Kuandaa na mafundi wanakuja wiki ijayo, lakini Mungu ananiambia nitoe matofali 500 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nafanyaje? Wakati ule anazungumza pale, lakini baadaye akatoa yale matofali yote. Alipomaliza kuyatoa akawa kama vile amepigwa na kitu kizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni bora kumtii nani? Kumtii Mungu. Mungu anajua unapotoa hicho kitu kuna hatari ingekutokea, anakulinda, anakusaidia, na pia unaweza ukatoa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja wa mbali kabisa. Yule mtumishi alikuwa anahitaji eneo la kiwanja nchi za nje Ulaya, anahitaji eneo la kiwanja. Lile eneo alipolipata la kanisa lilikuwa linauzwa zaidi ya milioni kadhaa, dola za Kimarekani. Sasa wakati ule wameendelea, na weza tunatoa wapi? Washirika wote hawana hela, kila mshirika hana nini? Hana hela. Sasa kuna mshirika mmoja akachukia moyoni, akasema nifanye nini? Wakati yuko pale akasikia kuna matangazo, kuna mtu mmoja anahitaji macho mawili na kila jicho akatangaza hela kubwa. Aliposikia si akawaza nini? Nani akaanza kusikia msukumo kwamba nenda katoe hayo macho yako, nenda katoe hayo macho yako, nenda katoe hayo macho yako. Ule msukumo ukawa mkubwa, akaondoka bila kuaga. Akaenda mpaka lile eneo, akasema mimi niko tayari, huyo bosi nitubadilishane macho. Hajakaa sawa, wakamfanyia operation, maana alisaini kila kitu. Wakatoa macho, wakamwacha kipofu. Alipomaliza akazidumbukiza hela zote kwenye kaunti ya kanisa na akamwambia mchungaji, naomba kile kiwanja ukilipie na vitu vyote fanya.
Sasa yule mama baada ya kutoa yale macho akawa kipofu, wakaendelea hivyo, aliporudi wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo, akazeeka. Siku zikaenda, akazeeka kabisa. Alipozeeka akafa. Si Mungu alimponya au alibarikiwa au alifanikiwa? Hakuna. Lakini wajukuu zake waliofuatia pale, hata watoto wake hawakupata chochote, wakaja kuwa watu maarufu katika nchi hiyo. Yaani kila sekta kubwa wanashika wajukuu zake, waziri mkuu, sijui nani, sijui nani, sijui nani, yaani kila eneo, na wakawanda, na familia hiyo ikabadilika kutoka kwenye umaskini. Nini? Kuna sauti alisikia. Kuna vitu unaweza ukavifanya wewe visikusaidie, lakini wako watu vikaja vikafanyaje, vikawasaidia kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anataka tutoe macho. Yule alimsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako alimsikia Mungu. Ibrahimu akaambiwa toka katika Uru wa Kaldayo uende mahala nitakapokubariki. Ibrahimu aliposikia akainuka akaenda kumwambia baba yake, baba, mimi naondoka. Wanamuuliza unaenda wapi? Naenda sehemu fulani. Ehe, Mungu nimemsikia anasema niende atanibariki. Wakakataa. Akasema nimeisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Akaondoka akaenda na Mungu akambariki. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Nuhu. Nuhu akasikia sauti ya Mungu inamwambia Nuhu, tengeneza nini? Tengeneza safina, kwa sababu miaka inayokuja nataka nije niangamize dunia yote kwa maji. Nuhu alichokifanya akaanza kutengeneza nini? Safina. Alikutana na ukinzani mkubwa sana, wako waliomuona mwehu, wako waliomuona kachizika, lakini Nuhu akafanya kile Mungu amefanyeje? Amemwambia. Miaka zaidi ya 80 90 anajenga nini? Safina. Lakini wakati ulipofika ikawa kama vile Mungu alivyosema. Maana yake hata yeye kama angepuuza sauti ya Mungu, maana yake asingeitii, asingekula mema ya nchi. Maana yake angeangamizwa yeye pamoja na vizazi vyake. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kusikia sauti ya Mungu inayozungumza kutokea wapi? Ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Samueli pale alimsikia Mungu, hakwenda kushuhudiwa neno, akasikia ndani yake. Kwa nini? Huyo hapo mtumishi tulikuwa naye hapa, msije ukasema Samueli wa kwenye Biblia, sawa? Hakuna aliyeenda kumshuhudia, akaisikia sauti ya Mungu inamwambia nenda kasali, akaisikia akaitii. Na ni wengi tuko hapa tumesikia sauti, na ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna namna nyingine ya kumsikia Mungu ambayo ni inapitia watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapokushauri jambo au anapokuzuia jambo au anapokuelekeza jambo, uwe na uhakika ni Mungu ameruhusu ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikataa, maana yake kwafa kwaja. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Umeelewa? Kamuulize mwanamke wa Sarepta, anaambiwa na Elia ya kwamba nipikie chakula nishibe, ndipo wewe ukapike. Akashangaa, anamwambia nimebakiza konzi, anamwambia nenda kapike. Yule mama asingetii, maana yake angekufa na yeye na njaa. Kuna saa fulani unaweza ukashauriwa au ukazuiwa jambo likawa na baraka kwako, ijapokuwa hujakubaliana nalo. Fanya hivyo hivyo. Tumeelewa watakatifu wa Bwana?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Kuna kipindi fulani niliwahi kuzuia kitu fulani kama mnakumbuka. Nikasema kwa washirika wangu walio kwenye hii madhabahu, sawa? Sihitaji wawe wanafanya kitu fulani. Si mnaelewa? Nikasema ni hatari kwa sababu unapoenda kule unachukua kitu, maana yake kile kitu hujui kimenuizwaje. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewa ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe sana.
Hii dunia haina kitu cha bure. Yaani hakipo, yaani hakipo. Yaani hata tu anachokupa Mungu usivue goti kwanza. Ulipie kwa maombi ya kufunga. Mungu ndo anafanyaje? Anakupa. Raha yoyote ambayo hujaitolea jasho, Uwe na maswali 7. Umeelewa? Yaani hujalitolea nini? Jasho. Nikasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako walionisikia wakaacha, lakini wengine wakaendelea kubeba mindoo. Sisemi kwamba ni vibaya, lakini kama mchungaji ambaye mimi ninakuongoza, siwezi nikaogopa kukuambia ukweli alafu ukaja ukapotea kabisa, halafu nikaja kuhukumiwa. Kwa nini huyu hukumwambia hali ulijua kibiblia?
Inasema msijaribu kula nyama iliyotolewa sadaka kwenye miungu au iliyosongolewa au kitu chochote, nyama ambayo haujui maagano ya kuchinjwa ni nini.
Umeelewa? Yaani uelewe maagano ya kuchinjwa ni nini. Wako walioacha, wako walioendelea, lakini mimi nakwambia vizuri tu ukaacha. Hata ukiendelea hapa hatuzuii kwamba anaendelea hatumtaki. Hili kanisa ni la watu wote, watu wote, lakini ni vizuri ukasikia sauti ya nani? Ya Bwana. Mtu chape makofi kwa Yesu. Amina. Kwa hiyo ni vizuri, yaani mtu yoyote anayemsikia mtumishi wake ni salama siku zote, yaani ni salama siku zote. Sisi kuna matukio saa Mungu anaweza akanionyesha kabla kabisa, yaani wewe hata hujafikiria kama kutakuwa na tukio, lakini Mungu akasema nami na nikakujia wewe, kwa sababu huelewi kilichoko mbele, unaweza ukakataa, lakini baadaye ukaja ukasema ara, ndio maana mchungaji alinizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja mimi niliwahi kufanya kiburi. Mchungaji akaniambia, una mkutano? Nikamwambia eh. Sehemu gani? Nikamwambia sehemu fulani. Akasema eh. Waimbaji? Nikamwambia nina mwimbaji mmoja kutoka Dar es Salaam, mwimbaji mwingine kutoka Mwanza, ndio tutaambatana nao. Lakini tayari ndio nio wa post mtandaoni pia ndio nimeweka kwenye bango la mkutano. Akasema eh. Akaniambia wa Dar es Salaam simbebe, achana naye. Kama mchungaji, yule mtu nimefanya naye huduma sehemu kadhaa, anafanya vizuri. Akasema wa Dar es Salaam achana na, usimbebe, achana naye kabisa. Sasa nikawaza, mtu nimeshampanga, nikafanya ile roho ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nani, kuna wakati nilikuwa najaribu kufanya roho ngumu, nafanya roho ngumu, nikasema asimwambii kwamba tumeenda kwanza, naenda kufanya mkutano mikoa ya mbali, hata mzee hajui. Nikaondoka. Nilipofika kwenye mkutano ulikuwa vizuri na mambo yakakaa vizuri, kila kitu kikaenda vizuri, lakini Jumamosi asubuhi wa Dar es Salaam, Bwana Yesu asifiwe sana, sema wa Dar es Salaam anainuka anasema mimi leo siimbi. Hapa amemfuata nani yetu akanaye Mwanza, anamgomesha tusiimbe, maana haiwezekani wanategemeza sindikiza injili mtu mmoja tu anayehubiri. Sisi hawajatuandalia zawadi, wanaandaa zawadi ya mtu mmoja tu. Sisi na sisi tunaimba, hatuimbi. Nakwambia ukaja mgogoro mkubwa, watu wakaanza na kupaki hivi. Unajua umeenda sehemu wote umeenda nao ni wageni, timu yako wote ni wageni, wanaanza kupaki nguo, wanaomba nauli, wadaa anasema yule mkutano bado unaendelea. Unaona hiyo aibu? Ndio nikakumbuka niliambiwa wadaa nisifanyeje, nisiende naye, nikalazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilazimishe jambo kama linazuio, unafanyaje? Unaliacha, na Mungu akubariki. Hatua ya nne ambayo leo sasa tunataka tuiendee, nitaielezea tu kidogo kulingana na muda wetu, lakini baadaye tutaomba ili Kristo adhihirike kwenye maisha yako. Kitu cha nne ambacho unapaswa kuwa nacho, jifunze kuwa muombaji. Kama unaandika, andika. Ukitaka Yesu adhihirike kwenye maisha yako, jifunze kuwa muombaji. Jifunze kuwa mwana maombi. Ukitaka Yesu aonekane kwenye maisha yako, hakikisha unajenga tabia ya kuomba wakati wote. Ndio maana Biblia inasema ombeni wakati wote bila kuchoka, ombeni bila kukata tamaa, ombeni, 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 ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Ombeni, ombeni, ombeni. Maana yake jifunze kuwa mwana maombi. Kuna Huduma zipo zimewekwa kwenye kanisa, ikiwepo huduma ya utoaji, huduma kalama ya uponyaji, huduma kalama ya miujiza na vitu vingi vimewekwa. Lakini huduma ya maombi ni ya kila mshirika, sio huduma ya mtu mmoja kwamba hili jambo ni la wana maombi. Tumekuwa na watu wasiopenda kuomba makanisani, hawahitaji kabisa kuomba, yaani hawataki. Ukitangaza maombi hawako tayari kuhudhuria. Siku moja nikamkuta rafiki yangu mchungaji ananipigia simu anasema, Inyambo. Nikamwambia hey, vipi? Akasema sasa hivi mimi niko ninauza maji, ninauza mchanga. Nikamuuliza, umetoa wapi ujasiri wa kuuza maji na kuuza mchanga? Akaniambia, mtumishi wa Mungu, hawa washirika tulionao, kama mimi mchungaji natamani sana wabarikiwe, lakini tatizo kanuni za wao kufanikiwa tukiwaelekeza hakuna anayeshika hata mmoja. Yaani hayupo. Ukiwaambia hivi hawataki, hivi hawataki. Lakini ukiwaambia nimeenda mlimani, nimeomba siku tatu, nimeyabariki haya maji, ukienda kumwaga kwenye biashara yako, biashara inakaa vizuri, wanasema hata 200,000 wako tayari kununua. Sasa nifanyeje? Na mimi nataka wabarikiwe. Anasema nimeona bora niombee maji, nibebe mzigo wao, halafu niwe na wapa tu wananunua, halafu wakishanunua wakaweka kwenye biashara zao, tayari mimi nakuwa wanaanza kubarikiwa, na mimi ndo furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikamwambia basi na wewe kama ndo huduma imekupeleka huko, lakini mimi sitaogopa, nitakwambia kanuni zote. Mwenye kutaka kuzishika azishike, asiyetaka ni yeye mwenyewe, ila ukweli nitauzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaogopa maombi, watu wanaogopa kuomba, lakini Yesu huwezi ukamwona kwenye maisha yako kama uombe hata siku moja. Jifunze kuwa na tabia ya kufanyaje? Ya kuomba. Kwenye Biblia kitabu cha Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua mchache wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Huyu mtu alikuwa akitoa sadaka na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa watu wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Huyu mtu wa Mungu Kornelio ni mtu wa mataifa. Kwa zamani hakutakiwa wala hakustahili kabisa kumcha Mungu wa kweli, lakini Biblia inasema alikuwa akimwomba Mungu wakati wote. Alikuwa amejiwekea desturi ya kumcha Bwana siku zote, daima alikuwa ni mtu wa maombi. Biblia inasema wakati anaendelea kumwomba Mungu wakati wote, anaendelea kumtafuta Mungu wakati wote, akiwa akizidi kutoa sadaka kwa majira yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anaendelea kumwomba Mungu, Biblia inasema ndipo akatokewa na malaika. Malaika alipokuja akamwambia Kornelio, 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 maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za nani? Mbele za Bwana. Na Mungu amefanya ukumbukwe wewe kwa yale unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomvuta Yesu kwa Kornelio ilikuwa ni nini? Ni maombi. Biblia inasema maombi yako yamefikika mbele za nani? Mbele za Bwana. Maombi ya mtakatifu yanaweza yakasababisha uwepo wa Kristo kwenye maisha yake. Lakini mtu yeyote asiyeomba, maana yake anaitwa ni mkavu, hata Kristo ndani yake hawezi akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunapenda maombi?
Jifunze kuomba wakati wote. Yaani hivi vitu mnavyoviona, mtu anaombea maji, anakuwa na uwezo wa kufanya miujiza, anaombea. Ukiwa muombaji wewe, maana yake nguvu inakaa ndani yako. Mungu anadhihirika kutoka kwako siku zote kwenye Biblia, hata nje ya Biblia. Watu ambao Mungu alishuka kwenye maisha yao walikuwa ni waombaji. Mtu yeyote aliye na tabia ya kumwomba Mungu wakati wote, daima, siku zote, ndiye aliye na shuhuda, ndiye aliye na Kristo, ndiye aliye na ujasiri, ndiye aliye na nguvu, ndiye aliye na uweza. Na ndio maana Yesu anawaambia mitume, akawaambia mitume, sikilizeni, kama hamtaomba mtaanguka katika mikono ya nini? Ya majaribu. Na ndio maana makanisa ya leo, angalia utofauti wa makanisa ya leo na ya zamani. Zamani watu walikuwa na nguvu ya Mungu hujapata kuona. Hata ukikutana na kijana, ukikutana na binti, ukikutana na mama, yani wote walikuwa moto moto moto, maana wote walishikilia sana maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa wanakesha milimani, wanashinda milimani. Siku moja nakumbuka nikiwa mahala fulani, niko miaka kadhaa imepita, tukatafuta pori moja la maombi, tukafika mahala fulani, tukakuta kulikuwa na kituo cha bundi. Wale bundi walikuwa wameweka kituo katikati ya mlima. Tulipofika pale, nikasema sasa hili eneo litaitwa Mlima Sinai, na hiki kituo kitakuwa ni kituo cha maombi. Wakati ule naongea nikiwa na mtumishi mmoja wa Mungu, tukazungumza pale, nikasema hawa bundi tunawaondoa. Ikabidi tuwaondoe wale bundi. Tulipomaliza tukaanza maombi pale mlimani, tukaanza maombi, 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 maombi. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, tunaendelea kuchochea moto. Wakati tunaomba, tukaanza kuonyesha vitu vigumu na vikubwa, tukaanza kuona mambo mengi tukiwa kule mlimani. Baadaye tukatoka mlimani tukashuka, zikapita wiki kadhaa. Wiki zilizofuatia tena tukasema tunaenda mlima nini? Mlima Sinai. Tukapanda. Tulipofika tumesogea tu hivi, tukashangaa kuna mahema, kuna mahema, watu wameweka matenti pale. Nikawaza kuna nini hapa? Nasogea hivi, nashangaa watu wako wamemimina mioyo yao mbele za Bwana, wanaomba. Yaani lile eneo tumeanza, watu wakaitikia, wakaanza kupishana pale, ni eneo la maombi, ni eneo la maombi. Yaani watu tulikuwa tunashirikiana maombi hujapata kuona. Lakini changamoto yetu leo, yaani watu hatupendi kuomba. Yaani mtu kufunga siku moja ni tabu, mtu kuomba angalau hata dakika 20 ni tabu. Yesu anawaambia mitume, hamkuweza kuomba hata lisaa limoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lazima jifunze kufanyaje? Kuomba. Kornelio maombi yake yakafika mbele za Bwana, akamwambia malaika, yuko mtu mmoja aitwaye Petro, yuko sehemu fulani, ukimpata huyo atakuelekeza ya kupasayo kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewa watakatifu wa Bwana. Maombi yakafika mbele za Bwana. Naomba tumalize na kitabu kimoja, wiki ijayo tutaendelea. Kitabu kimoja cha Danieli 6 mstari wa 10 hadi wa 13. Biblia inasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Bwana Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia mtumishi wa Mungu Danieli kwenye Biblia. Biblia inasema maisha ya Danieli yalikuwa ni maisha ya kumwomba Mungu sana. Alikuwa na desturi ya kumwomba Mungu siku zote, na kwa kila siku alikuwa anamwomba Mungu mara tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamwomba Mungu mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, alikuwa akienda mbele za Bwana. Lakini Biblia inasema mstari wa 12, basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu. Biblia inaanza kutuambia habari ya Danieli. Katika taifa hilo, Danieli alikuwa amechukuliwa mateka au mtumwa. Wakati amechukuliwa mateka au mtumwa Babeli, akiwa katika Ufalme huo, mfalme aliyepita kwenye madaraka, Biblia inasema akaazimu kuchagua wa viongozi wengi kwenye lile taifa watakaoweza kusimamia makabila na watu wote, zaidi ya watu 120. Akawachagua. Ukisoma historia yote, akachukua, akawachagua, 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 akawachagua ili apate kuimarisha ufalme wake. Na pia Biblia inasema asije akapata hasara. Kama leo unavyoona rais anapopita madarakani, waga anateua mawaziri, kunakuwa na wabunge, pia kunakuwa na wasimamizi, kunakuwa na waziri mkuu, kunakuwa na jaji mkuu, kunakuwa na mkuu wa majeshi, kama unavyoona hivyo. Alipopita huyu mfalme akaazimu kuchagua viongozi wengi maliwali, akawa amewachagua zaidi ya watu 120. Alipowachagua wale watu wa baraza, akawa amepanga mpango wa kuweka viongozi wengine wakubwa watatu. Miongoni mwa wale viongozi na Danieli alikuwemo. Hao viongozi wakubwa watatu wao ndo watakuwa kama vile wakuu, kama unavyoona waziri mkuu, kwamba ni mkuu wa mawaziri wote. Mwanajeshi yule anaitwa nani yule, anakuwa mkuu wa wanajeshi na viongozi wote, au jaji mkuu. Kwa hiyo hata huyu mfalme akasema nitachagua watu watatu ambao wako safi kabisa, ambao ni uaminifu, hawana dosari kwenye ufalme wangu. Basi akawa amewapendekeza watu watatu, akaweka hayo majina na wote wakajijua, na Danieli akajua yuko miongoni mwa wale watatu. Biblia inasema mfalme wakati anaendelea pale kutafakari, akasema hawa watatu inapaswa wawe na mmoja mkuu kuliko wao. Biblia inasema akaazimu moyoni mwake, nitamweka nani? Nitamweka Danieli apate kuwasimamia hawa wenzake wawili na awe mtawala wa ufalme wote. Changamoto ikaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ikaanzia hapo. Jambo la kwanza ni mtukuja mateka, anawezaje kuwa mkuu wetu sisi sote ambao ni wazaliwa wa taifa letu? Wakaibuka kinyume cha Danieli, wakasema haiwezekani Danieli huyu mtumwa aliyekuja ametekwa, amefika hapa awe mkuu kuliko sisi sote. Wakasema tupange njama, tumtafutie vikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha ukianza kuona mtu anakutafutia kikwazo, ujue uko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kwenye familia ukianza kuona mtu ameanza kukutafutia kikwazo, ujue uko sawa sawa, ili uonekane na wewe una mapungufu. Unaelewa? Yaani anatafuta sababu ya kukuonyesha kwa watu kwamba na wewe una nini? Una mapungufu. Iwe kazini, iwe eneo lolote, haya mambo huwa hayakosekanaji. Mtu anatafuta sababu ya kukuonyesha na wewe una mapungufu. Nitakufundisha namna ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikiwa ni ofisini kuna mtu ameinuka, ikiwa ni kwenye ndoa yako kuna mtu ameinuka, ikiwa ni kwenye biashara kuna mtu ameinuka, anachonga, anazungumza, kutafuta namna uonekane na wewe kumbe una mapungufu. Nitakufundisha dawa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakasema tutafute ni wapi Danieli aliwahi kukosea kwenye ufalme huu. Ni wapi alikula rushwa Danieli? Ni wapi alifanya dhambi Danieli kwenye ufalme? Biblia inasema wakakosa sababu ya kumshtaki Danieli kwa sababu inawauma. Kwa nini ni Danieli tu apate kukaa kwenye kile kiti, apate kukaa kwenye nafasi? Kwa nini ni wewe tu ukae kwenye ndoa? Kwa nini ni wewe tu ukae kwenye nyumba hiyo? Kwa nini ni wewe tu ufanikiwe kwenye biashara yako? Kwa nini ni wewe tu? Kwa nini wanaumia mioyoni mwao? Kwa nini ni wewe? Kwa nini ni Danieli? Tutafuta sababu, ikakosekana sababu. Ilipokosekana sababu, wakasema huyu Danieli ana Mungu anaitwa Yehova. Huyu Mungu Yehova huwa anamwabudu kila siku mara tatu. Cha kufanya tutafute sababu kwa Mungu wake, na wanaokaa ni wakuu Wakubwa kabisa, wakuu wa mikoa na wilaya wanakaa wanajadili mtu mmoja, wanapanga mbinu ya kumwondoa Danieli au kumuua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kila kitu unachokiona kinakuja kwenye maisha yako usikichukulie kawaida. Si kila kinachokuja, si kila tatizo linaloibuka kwenye familia yako usilichukulie kawaida. Unaelewa? Yanaanzaga mbali, yani linakuja kukufikia lilikotoka limepikwa, limeiva. Umeelewa? Linatokea wapi? Linatokea mbali, iwe ni shuleni. Usione mgongano wowote ukasema limeibuka tu, limeshitukiza. Hakuna jambo la kushitukiza hapa duniani. Kila kitu kuna mtu nyuma. Ndio maana Waswahili walipogundua wakasema usione vyaelea. Sawa? Jua vimefanywaje? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Wakasema tufanye nini kwa Mungu wake Danieli, tutamushinda. Wakapitisha sheria, wakasema kuanzia sasa, mfalme, tunakuomba. Danieli hayupo, yuko kwenye majukumu, tunakuomba ipite sheria. Mtu yeyote haruhusiwi kumuomba Mungu yeyote au kwa mtu yeyote au mizimu yoyote isipokuwa atakayetakiwa kuabudiwa na kusujudiwa ni mfalme peke yake ndani ya siku 30. Halafu kama itatokea mtu mmoja akaabudu tofauti na mfalme, akaomba tofauti na mfalme, huyo mtu anapaswa akatupwe kwenye tundu la nini? La simba. Kipindi hicho kulikuwa na adhabu aina mbalimbali, adhabu za kunyongwa, adhabu za kuliwa na mnyama mkali, nao ni adhabu. Wakasema atawekwa kwenye shimo la simba. Na hii mfalme kama itapata kibali kwako, itiwe muhuri ule ambao ukigongwa ni wa Wamedi na Wajemi, huwaga haubadilishwi. Ukishagongwa ule umemaliza kabisa. Sasa unajua iko hivi, ukitaka muweze mtu msifie, si ndivyo? Yaani kitu chochote ambacho kina masilahi kwa mtu ni kumsifia, yaani hata kama ni mgumu kiasi gani. Kuna kijana mmoja aliwahi kuishi maisha mazuri sana hapa Mwanza. Alikuwa hataki kufanya kazi, ila akifika kwako atakusifia hata kama umesuka nywele zimeenda hivi, atasema aisee, nywele ziko vizuri, aisee uko vizuri, yaani hutu tuviti tuko vizuri, yaani uko vizuri, yaani atakusifia, atakupamba. Yaani nakwambia utajikuta tu yaani unamuona ni wa muhimu vile, yaani kumbe ni vile tu. Waswahili wanasema uchawa, si ndivyo? Vile anavyokupamba pamba hivyo, akishamaliza anaondoka, na kesho tena anakuja na gia nyingine, anasifia, anasifia. Yaani ni hivyo. Na mtu yeyote ukitaka unase moyo wake kwa haraka ni kusema kumsifia. Yaani watu wote tunajiamini tuko vizuri, hatujakosea kabisa. Yaani mtu yeyote anajiamini yuko vizuri, hajui kukosea, yaani hajui hata alipokosea yeye amepatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikaonekana mfalme wamemtengenezea mazingira, tutakuabudu wewe, tutakusifu wewe, tutakuomba kila kitu wewe, ndani ya siku 30 ufalme wote. Mtego anategwa Danieli, maana wana uhakika Danieli hawezi akamwabudu huyu mfalme, ataenda kumwabudu Mungu wake. Na mfalme hakujua kile kikao, wamekaa wamezungumza, wamejadili, mfalme hajui chochote. Na wakasema hivi ndivyo mfalme tulivyokubaliana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wabunge, majaji, wakuu wa majeshi, tumesema hivi, itapita amri kwa mfalme itakayosema kwamba kila mmoja haruhusiwi kumwomba mtu yeyote au Mungu yeyote isipokuwa kwako mfalme. Kwa hiyo tumeona tupitishe, na sasa tumekubaliana, imebaki tu wewe mfalme utie saini kwa pete yako ya kifalme au muhuri wako wa kifalme, ambao ule muhuri haubadilishwi na jambo lolote, ukishagongwa inakuwa hivyo. Mfalme akasema iko sawa, iko sawa. Wakati huo mwingine ukute yanasema wewe mfalme uishi milele. Wakati huo yanajaribu kumtukuza tukuza fulani. Mfalme akajua iko vizuri, kumbe kuna mtu ametegwa ndani ya ule mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikusifu sana, waza anataka Nini? Umeelewa? Mtu akikusifu sana uwe na akili ya pili. Mimi nakupa wazo, uwe na akili ya ngapi? Ya pili. Anataka nini? Mfalme alisifiwa hakuwa na akili ya ngapi? Ya pili. Yeye akajua ni zile sifa, kumbe propaganda kabisa. Yaani propaganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wala napenda sana kuzungumza na mabinti. Kama mabinti uliponyosha mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi hatupendi sifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama una pua ya huku, ukiambiwa eti una pua kama malaika, unaamini kabisa hapo hapo. Kweli pua yangu ni kama malaika. Yaani mtu anakudanganya, tusikio twako tulivyokaa. Yaani utafikiri wakati ule Yesu anataka kupaa kwenda mbinguni. Wakati masikio ni makubwa hayo kabisa, na kwenye kioo wewe ni mashahidi kabisa, unayaonaga ni makubwa. Yaani mtu anasema hewa tu masikio tangu kweli. Halafu unajua mnadanganywa yaani kabisa, sijui ni kweli mnakuaga na nyewe mnaigiza kudanganywa, muamini kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe ni wa kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikusifia fikiria mara ngapi? Ananisifia kwa nini? Umeelewa? Mfalme akaingia kichwa kichwa, akasema sawa, leta. Likaletwa faili, limewekewa sheria zote, uruhusiwi, utang'atwa na yale masimba. Akagonga muhuri, ni kweli, mkacha. Akaubandua kila kitu, nakala ikapelekwa ofisini kwamba mfalme ameshakubali, ikapigwa mbiu. Sasa hivi taifa lote hakuna mtu anayeruhusiwa kuabudu miungu yake isipokuwa ni kwa mfalme tu. Una shida nenda kwa mfalme, una hiki nenda kwa mfalme. Ikapigwa mbiu sehemu zote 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 zote. Biblia inasema Danieli akajua ya kwamba tayari ule muhuri wa Wamedi na Wajemi usiobadilishwa tayari mfalme amefanyeje? Ameugonga. Na Danieli anampenda Mungu wake, hujapata kuona, ni mwana maombi. Hivi ungekuwa wewe uko kwenye ile taifa alafu umeshikwa mateka, alafu tuseme ni waziri mkuu, unaelewa? Na mfalme ametia muhuri na wewe ni mtumishi, kama mfano na kielelezo, unaweza ukaendelea kuomba kwamba ukiomba unakamatwa, unaenda kutupwa kwenye nini? Kwenye shimo la simba wakali ambao wamefungiwa siku tatu hawajala, wana njaa. Danieli akajua. Biblia inasema alipojua tu mfalme ametia muhuri, ndo hapo tulipoanzia ule mstari wa 10 anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwamba alikuwa na tabia hiyo. Unajua, nataka nikwambie mtakatifu wa Mungu, kwa nini majaribu sisi yanatushinda sana? Tunachangamkaga sana wakati wa majaribu. Yaani ndo unaona mtu amekoma, anaona kandoa kao karibu kufa. Yaani kako hoi, yaani ndo iko hoi, ndo anaenda kuirejesha kwa Bwana. Baba tazama, ndo anafunga maombi ya siku mbili, ndo anafanya hiki. Wakati anaona changamoto ndo anafanyaje? Anaomba. Ndo hapo shetani ametuweza. Hapo. Na Mungu hakusikii wakati wa mateso, anakusikia wakati amekutunza, amekusaidia. Upate muda sasa kwamba Mungu, tazama nilivyoshiba hivi, nilivyo, niko vizuri, nina uwezo wa kuomba masaa matatu. Mimina moyo wako mbele za Bwana. Usisubiri pale umegonjeka kabisa. Yaani umegonjeka, tunahimiza, yaani himiza watu wakuombee wakati ukiwa mzima. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko mzima, sawa? Unaona hapo ulipo? Si uko vizuri? Huo ndio wakati wa kuambia watu, naomba mniombee ili Mungu anitie nguvu. Yaani huu ndio wakati wa kusihi mtu. Sio usubiri janga ndio utafute watu wakufanyeje? Wakuombee. Tunaelewa watakatifu wa Bwana? Omba. Siku moja niliwahi kuambia nchi ya Tanzania sasa hivi hatuna vita, si nini? Hatuna nini? Hatuna vita. Lakini hakuna mafunzo ya kijeshi. Watakatifu, hakuna mafunzo ya kijeshi. Yapo. Lakini Wanajifunza wafanyeje sasa na wakati hatuna vita? Sio wache tu, maana hakuna vita. Maana makomando wanajifunza kuua, kukamata kichwa, namna kukizungusha mara moja mtu akavunjika shingo mara moja. Wanajifunza kupiga mabomu, tufanyeje? Sasa tunataka kupigana na nchi gani? Si hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tuna taifa linapaswa liwe tayari wakati wote, ili wakati vita vikianza ni kubeba silaha na kwenda wapi? Vitani. Sio wakati wa vita ndo unaanza kufundishana yale ya kwenye migambo, yale marungu, yale mafimbo yale yalikuwa na mdoli kama wa bunduki yale, kwamba jamani, fungua sasa. Unalifungua hilo limti, wakati tayari vita imeingia, mtapigwa mpaka mtashangaa. Wakati wa vita ni wakati wa kufanyaje? Wa kwenda kwenye vita. Wakati wa kuugua ni wakati wa kuchochea vita, yaani maombi. Wakati wa shida ni wakati ambao tayari ulishajiconnect na Mungu moja kwa moja, sio wakati wa kutafuta mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kuzama sio wakati wa kujifunza kufanyaje? Kuogelea. Yaani ndio meli inazama, wewe unasema mimi naweza bana. Unajirusha ujifunze kupiga mbizi, utazama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa. Wakati eti unaenda kuzama, unaweza kaanza kujifunza kuogelea kweli? Maana yake utafanyaje? Utazama tu. Ndio tunachokifanya walokole. Ndio unaona kuta mtu amechochea maombi, lakini muulize, kabla hujafukuzwa kazi, uliomba haya maombi? Hajaomba. Kabla mmeo hajakutamkia neno gumu, uliwahi kuomba? Hajawahi. Kabla hajawahi. Ndio maana inakuwa ni ngumu hata Mungu kumsikia mtu kama huyo, kwamba ni kwa sababu tu ya shida alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, jifunze kuwa tayari wakati wote. Wakati ukiwa mzima mlilie Mungu, wakati ukiwa unaumwa mlilie Mungu, wakati wa amani, wakati wa amani siku zote ndio wakati wa kujikoki, ndio wakati wa kujifunza mbinu ya vita. Akitokea atampigaje? Wewe kibaka kakukaba ndio unaanza kuwaza hivi, ukikaba na kibaka unampigaje? Yaani wakati umekaba. Jifunze kumpiga kibaka kabla hujafanywaje? Hajakukaba. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupunge mkono namna hii. Muda wetu umeenda, ngoja nimalizie tu haraka. Danieli, Biblia inasema alikuwa anaomba tangia mwanzo. Hapa alichokifanya Danieli ni cha ajabu kweli. Hakuongeza maombi. Akaomba yale yale ya siku zote. Akaomba yale ya siku zote ambayo ni mara ngapi? Mara tatu kwa siku. Biblia inasema na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Umeelewa mtakatifu wa Bwana? Ana uzoefu tokea hapo. Ukisoma Biblia kwa habari ya Daudi, akamwambia mfalme Sauli kwamba huyu Mfilisti huyu asiyetahiriwa nitamuua kama nilivyoweza kuwaua dubu na simba huko mashambani. Maana yake kumbe Daudi vita anavyoviendea toka mwanzo anavifanya, na wewe vita unayoiendea toka mwanzo unapigana, utashinda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusali mbele za Mungu wake. Mstari wa 12, ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayetaka kuomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Akasema ni kweli, hii ndivyo ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Watu wametoka kwa Danieli mashushushu, wakaenda kwa mfalme, wakamwambia mfalme, si ndivyo tulivyokubaliana mfalme, Ya kwamba Mungu yeyote asiabudiwe isipokuwa ni wewe. Ikiwa mtu akamwabudu Mungu mwingine, anapaswa achukuliwe na akatupa katika lile shimo la simba wakali. Akasema ndivyo ilivyo. Na pia mfalme anakumbusha sheria ya Wamedi na Wajemi haibadiliki. Kama yuko mtu wa hivyo haibadiliki. Mstari wa 13. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme yule Danieli. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme yule Danieli aliyekuwa mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Maana yake sasa ni ile uchonganishi. Unaelewa uchonganishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uchonganishi, anaenda anamwambia, yaani yule jamaa yule tuliyemtoa kule mtumwa, yaani hakuheshimu kabisa mfalme, wala ile barua ile ya marufuku uliyoipiga muhuri ile umeweka saini, nayo pia haijali. Bado anamwomba Mungu siku ngapi? Mara ngapi? Mara tatu kwa siku, mfalme. Unaelewa? Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. Mfalme na Danieli walikuwa wanapendana, si unaelewa hicho kitu? Na ndio maana mfalme alitamani Danieli ashike mamlaka ya ule ufalme, badala yake afuate nani? Danieli. Maana yake mahusiano ya Danieli na mfalme yalikuwa yako vizuri, lakini changamoto akaingia mtu wa kuchonganisha au wa kuchongelea kati ya Danieli na mfalme. Bwana Yesu sasa, kwamba wawe maadui, ndipo akili ya Danieli ilipofunguka pa. Kumbe hii marufuku ilikuwa inamlenga rafiki yangu, ilikuwa inamlenga jamaa yangu. Ndipo aliposhituka Danieli. Bwana Yesu sasa, aliposhituka mfalme, baada ya kushituka akaanza kutafuta namna ya kumwokoa Danieli, amponye na simba. Akaanza kutafuta namna, akasema nifanyeje ili nimwokoe Danieli? Biblia inasema mpaka jua likazama, anahangaika, nimfiche wapi Danieli? Nimtume mbali au nimfanyeje? Nimtengue kwenye uongozi? Nifanyeje? Anaangalia namna ya kumwokoa. Mstari wa 15, ndipo watu wale wakamkusanyikia pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia, mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Mstari wa 16, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima yeye atakuponya. Unaelewa? Mfalme akamwambia Danieli, hata hivyo nimekupigania nimeshindwa, ila Mungu unayemtumikia daima siku zote ndiye atakaye kuponya. Maombi yana uwezo wa kukuepusha na janga. Mtu aliye karibu na maombi, maana yake amemkaribia Mungu wakati wote. Yuko karibu na nguvu ya Mungu wakati wote. Yuko karibu na uwepo wa Mungu wakati wote. Maana yake anamtaka Bwana kila wakati. Asubuhi anaomba, mchana anaomba, jioni anaomba. Halafu si hivyo, anakuwa na muda wa kufunga na kuomba, anakuwa anamtumikia Mungu kwa namna hiyo. Maana yake nguvu za Mungu lazima zitakaa ndani yake. Kristo lazima atakaa ndani yake, na maadui wote walio juu yake hawawezi wakafanikiwa kwa mtu mwenye maombi. Bwana Yesu sasa hawezi wakafanikiwa. Biblia inasema Danieli baada ya kushindwa mfalme kumsaidia, ikabidi akamwambia, rafiki yangu, sina namna ya kukusaidia, cha kufanya kubali tu utupe kwenye nini? Kwenye shimo la simba. Wakamkamata mtumishi wa Mungu Danieli, wakamfunga kamba, wakamtupa kwenye shimo la simba. Biblia inasema walipomtupa hivi, Danieli ameshuka kwenye simba, akashuka malaika kumsaidia. Aliposhuka malaika akayashika makana ya simba, na wala maamuzi ya simba hayakuwa mabaya kwa Danieli. Muda wa usiku mzima Danieli amekaa na simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unajua simba anatisha, sawa? Simba anafanyaje? Anatisha. Mimi babu aliwahi kuzimia. Aliwahi kuzimia. Mimi nimekulia familia ya wawindaji, sawa? Wawindaji. Sasa babu wakati wanawinda wakawa wamezunguka pori, wako vijana wengi wamezunguka pori hivi. Wakati wamezunguka pori, Wakawa wana unaweza ukatumia Kiswahili gani? Wanawatimua wale wanyama, halafu pembeni wameweka mitego, kwa sababu wakamweka kwenye point, maana alikuwa na shabaha nzuri ya kupiga nini? Mishale kwenye point, wanatimua huko, babu akakaa pale kwenye point. Sasa wakati wametimua wanyama, kumbe kuna simba katikati ya lile kundi. Babu akashangaa, simba huyu hapa anakuja. Wenzake wakamwambia shambulia. Babu ameshika tu upinde hivi, shambulia, amekangama hivi na upinde, shambulia. Simba alipita karibu, akaenda mpaka akaenda. Babu ameshika tu upinde, wanamwambia Inyambo, shambulia, haelewi. Baadaye mtu mmoja akaja kumgusa, alipomgusa mtu akaanguka, pum. Hana ufahamu, hajielewi, kumbe kilisimama kisanamu tu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba anatisha. Unaelewa simba anatisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuliwahi kusikia muungurumo wake? Sio kama fisi. Fisi huu. Muungurumo wa simba utafikiri kama trekta fulani inapita. Yaani ni muungurumo, yaani kama kabakuli kapo mpaka namna. Yaani akiwa anaunguruma simba. Sisi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simba anatisha, lakini Danieli akakaa nao simba kwenye shimo, kama geto usiku mzima. Biblia inasema ilipofika asubuhi, mfalme akaenda kwa Danieli, na usiku wote hakulala, anamwombea Danieli kwa Mungu wake. Sio mfalme alikuwa anaombaje? Biblia inasema hakulala, akakesha, usingizi ukamwondoka. Hata wale wa kupiga miziki ya kumrudisha mfalme akakataa, akakaa katika hali ya huzuni na kuomboleza, anamwombea Danieli, anamwombea Danieli. Kumbe wakati mwingine Danieli alipokuwa akiomba, pengine alikuwa na tabia ya kuombea sana pengine mfalme na kusema sana kwa mfalme ili Mungu amwambatanishe pamoja naye, maana roho ya mfalme iliumia sana kwa Danieli. Alipoendelea hivyo asubuhi na mapema hivi, fikiri mtu hata kama umemtupa tu kwenye shimo la fisi, hata mbwa mwitu, unaweza kana hadi asubuhi kwenda kumsalimia mfalme. Asubuhi na mapema akaenda kwenye lile shimo, akafika, Danieli, Mungu wako amekuokoa na simba. Anajiongelesha tu. Mara ghafla Danieli anamwambia, Bwana mfalme wangu ishi milele, Mungu ameniokoa na makana ya simba. Mfalme alilia, akamwambia, mwanangu toka, njoo huku. Kipindi hicho Danieli alikuwa mkubwa pia, akatoka. Alipotoka mfalme anashangaa, huyu ni Mungu wa aina gani? Akasema, peleka barua kwa wakuu wote waliopendekeza mada hii waje hapa na wahitaji. Muda huo wakuu wanajua Danieli kazi yake imefanyaje? Imekwisha. Ile nafasi ni wao watakaa. Unaona, mara ghafla barua, mfalme anawahitaji wakuu wote pamoja na wake zenu, anawahitaji mwende. Wakashangaa, mfalme ametuhitaji, kazi ya Danieli imeisha, tunaenda kula raha. Kumbe mfalme amewategea nao mtego. Biblia inasema alipofika, yani wanafika hivi, anafika mara ghafla anaitwa Danieli, anatoka na wao ndio walimtupia kwenye lile shimo. Wakastajabia, Danieli ametokea wapi? Na akasema hii ni amri ya mfalme, wote mlioweka hii njama ya Danieli kutupwa kwenye tundu la simba, wote na nyie mkatupwe, kuanzia mama, baba na watoto. Hali ikageuka ghafla, wakabebwa wote wakapelekwa kwenye tundu la simba. Biblia inasema wakati wanatupwa hawakufika chini, simba wakawadaka juu juu, wakawavunja vunja mifupa, wakawachakaza juu juu. Maana yake simba hana uwezo huo. Maana yake Mungu aliingilia kati, akawaongeza spidi na nguvu simba ili watafune watu mamia na mamia. Maana yake mamia na mamia ya watu yakatafunwa ile siku. Nini? Danieli alikuwa mwana maombi. Mwambie mwenzako alikuwa mwana maombi. Jifunze kumwomba Mungu siku zote. Jifunze. Nakwambia mtakatifu wa Bwana, ukitaka Yesu adhihirike kwenye maisha yako, hutahangaika hata na kutafuta chumvi ya upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe Mwenyewe utakuwa ni chumvi ya upako, wewe mwenyewe utakuwa ni maji ya upako, wewe mwenyewe utakuwa ni mchanga wa upako, wewe mwenyewe utakuwa mkate wa upako, wewe mwenyewe utakuwa keki ya upako, wewe mwenyewe ukisimama sawasawa kumtafuta Bwana. Na ndio maana mimi nasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu afanyeje? Apatikana. Alienda kumtafuta Bwana, huyo Bwana akapatikana, akaweka upako kwenye keki. Unaweza ukamfuata wewe, ukakutana na huyo Bwana akakaa ndani yako na ukawa naye wakati wote unapomhitaji, anashuka na anajibu na anatenda. Wewe mwenyewe njia ni kukubali kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumsaka Bwana. Hebu mwambie moyo wako upende maombi. Siri ya Daudi ilikuwa hivi. Siri ya Daudi. Daudi siku zote alikuwa ni mwana maombi. Japokuwa alikuwa mwana sifa, lakini alikuwa ni mwana maombi sana. Daudi alikuwa akitembea moyoni anaomba, akiwa anahudumia moyoni anaomba, akiwa anafanya kila kitu moyoni anaomba. Alikuwa ni mtu ambaye moyo wake ameusii kwenye maombi. Siku Jumapili ijayo ile itakayofuata nitawafundisha namna ambavyo Mungu anaonekana zaidi kwenye maombi. Lakini nataka nikwambie hata siku ya Pentekoste Yesu alishuka siku wakati ule wakiwa wanaomba. Nguvu za Mungu hazishuki mtu yuko tu anakula ugali, zinashuka pale akiwa anaomba. Mungu anadhihirika kwa mtu anayeomba daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa watakatifu wa Bwana? Ukiwasha moto, Mungu anatarajia kukuinua. Mungu anatarajia kukutegemeza. Mungu anatarajia kukubariki. Mungu anatarajia kukuponya. Hebu washa moto wa maombi ndani yako, mtu wa Mungu. Usikubali wiki nzima inapita hujafunga hata siku moja. Usikubali, yani siku nzima inapita hujasema na Mungu. Usikubali, mwana wa Mungu. Ukitaka Yesu adhihirike ndani yako, jenga tabia ya maombi sana. Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Naomba tusimame. Naomba na praise. Praise. Kwanza mtasogea hapa mbele. Jifunze kumwomba Mungu. Kornelio alikuwa akimwomba Mungu.